Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote za tundi mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Mama Nasibu Junior akiwa zake huko Nigeria ambako alienda kwa ajili ya mishemishe zake. Licha kuwa wadaku anakuambia ameenda kwa bebi yake, ni baada ya kuonekana mara kadhaa akiwa na mwanaume huyo. Kwa hiyo wanasema kwamba atakuwa ameenda kwa ajili ya mpenzi wake. Sio mbaya kwa sababu yeye pia si mwanamke, ana hisia. Kwa hiyo kwenda kwa mpenzi wake mimi naona sio kesi, sio kesi kabisa. Kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mrembo, ni mdogo, bado anahitaji kuwa na mwanaume pia. Kwa hiyo kama ameenda huko kwa mwanaume wake inakuwa ni safi safi kama watu wanavyosema. Kwa hiyo wale ambao wanamuonea wivu kwamba Tanasha bana kafunga safari kaenda hadi Nigeria kwa ajili ya mwanaume, hizo sio shida zake. Yeye anakuambia kikubwa ni furaha ya moyo wake. Tanasha Donna Oketch bana ameweza kuposti picha kama 4 hapo kwenye page yake ya Instagram, na picha safi kabisa. Location bado ikisoma ni Lagos Nigeria. Location ikisoma yuko zake huko Lagos Nigeria. Lakini pia kuna video hapa ambayo ameweza kuiposti, yani walikuwa location, sio video by the way, ni picha ambayo inaonyesha walikuwa location wakiwa wana shoot. Kwa hiyo licha kuwa kuna hizo stories za moja mbili kwamba atakuwa ameenda kwa bibi wake, lakini pia tujue kwamba huyu ni msanii na kule Nigeria ndo kisima cha wasanii. Kwa hiyo huenda dada yetu pia ameamua kwenda kule Nigeria kwa ajili ya kufanya kazi na wasanii wa huko nchini Nigeria. Kwa hiyo japokuwa Tanzania na watu wa East Africa wanaamini atakuwa ameenda kwa bibi yake, sio mbaya, lakini tunaona kabisa alikuwa yupo location wanashuti video. Na yeye amekuja maandika hapa maneno, sitakuwa maneno ya Kiarabu haya jamani, mimi hata kuyasoma yamenishinda. Yasema kwamba idhinad izimaberi ablochad aheli gi achunyate, sitakuwa labda hata Kijaluo hiki. Idhinad izimaberi ablochad aheri gi chunyate. Kwa hiyo maana yake akaweka emoji ya love, alafu kaka emoji ya kamera, alafu akiwa anacheza. Huenda tutegemee kuna video inakuja, lakini Tanasha video kama hizi aisha post karibia 10, lakini hatuja kuona akiachia video official. Lakini kuposti kwamba yupo location aishafanya sana hivyo, aishafanya hivyo, lakini video sasa kutoa kuachia video kwa ajili ya mashabiki zake ndio inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, huende ikawa ni video kweli au kuna namna moja nyingine au kuna vitu vingine ambavyo anavifanya kule au ni tangazo la biashara, you never know. Basi tusubiri. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akasema kwamba mimi Nasibu, how does Asma Abluchad in a hair following in one line. Sema kwamba naona unajuana hicho kisini kinini, kwa kweli msijaelewa. Wasema kwamba why do you look so sad in every picture of yours? Kwa nini unaonekana ni mtu ambaye ni mnyonge sana, ni mtu ambaye una huzuni sana kwa kila picha ambayo unakuwa unapiga? Wasema kwamba kwa sababu she want, kwa sababu huwa anapenda kuonekana mnyonge na asiyekuwa na furaha. Wasema kwamba because of your English, kizungu chako kimemchoka. Wasema kwamba wanasema Wanaija wanakufaa kastrei. Wasema Okechi ya leo umeongea your national language. Okay, itakuwa ni Kijaluo kweli. Wasema kwamba amori kodi nya hombeindara. Okay, kumbe ni Wajaluo. Wasema naendeleaje? Naendelea vizuri, nitakuchapa na kupenda moyo wangu wote, that's why niko hapa, mtoto mzuri. Okay. Kumbe kaandika unaendeleaje? Unaendeleaje? Naendelea vizuri, nitakuchapa na kupenda andi moyo wangu wote. Nakupenda na moyo wangu wote. Hicho ndicho alichokiandika Tanasha Donna Oketch. Wasema my whatever you said, mimi nakubali tu. Ulichokiandika mimi nakubali tu. Wasema kwamba wao mini NJ Kiki Inchwandwa Jemba. Naona Wakenya hapa wamefurahi kweli kweli baada ya mrembo huyu kuandika kikwao kabisa. Naona hapa wasema Homa Bay, Wajaka the floor is yours. Wasema you are quarreling people, hello Jeba. Wenye hatujui Kijaluo tukae kando. Wasikwamba why do you want to chwado us?
Wasi kwamba ungeandika na Kinigeria inge trend tena. Sema kwamba ni kweli eh. Nasema new music on the way, tunasubiri mama uachie ngoma maana tumechoka kusubiria kwa muda mrefu kwelikweli. Wanasema kwamba ishi Wajaluo wamekuwa wengi kwelikweli hapa. Wasema nawashwa okay, wasema kwamba demu wangu mimi nakupenda sana Tanasha Donna Oketch. Wasema kwamba basi Wajaluo mnajikuta kwelikweli leo. Wasema Tanasha Black Magic nakupenda sana. Jeba is shining, oh my gorgeous. Wanasema kwamba hey baby mama, mama NJ nakupenda sana we mwanamke. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Wanasema kwamba African Queen, African my beauty. Wanasema kwamba pretty face, small waist take off. Wanasema kwamba hell, naona Kijaluo ni king kwelikweli. Unajua Kijaluo sio Kibantu eh. Kwa hiyo maana yake kuelewa tu kwanza ameandika nini inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hiki kitu ni kigumu sana kwa upande wangu hata kuelewa. Anasema kwamba huyu anasema kwamba I'm paying 5 grand to first 5 to message me. Anasema kwamba Diamond's wife material. Mwenyezi Mungu ambariki Diamond kumpata mwanamke kama huyu licha kwa sasa hawapo pamoja. Naona leo maneno ya Kijaluo ni mengi sana humu akiandika mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Ni baada ya kuwa amegusia pia kuandika maneno ya Kijaluo, yani Kiomela. Ila Mondi ni hatari sana, mwanamke mzuri kama huyu alafu alimwacha hivi, anataka mwanamke wa aina gani? Wanasema kwamba waheri wa Kenya Jeba. Wanasema kwamba nyathi wacha utatoa nje madhundo kwa mapua Donna wewe, acha kuiga Kijaluo cha watu. Makucha nazo hizo sijui umeweka ya nini? Na mimi nimeona leo Tanasha ameweka makucha hayo mpaka unamuogopa. Unasema namna gani, vipi huyu tena dada amekuwaje? Mbona kucha zimekuwa ndefu kiasi hicho? Kuna shida kweli? Kuna usalama kweli hapa? Lakini sisi tunasema haina shida. Ni baada ya Tanasha Donna Oketch akiposti hizo picha safi kuelekea kipindi hiki cha ni kipindi ambacho huenda akaja kachia ngoma hivi karibuni. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kuona huyu dada anaachia rasmi ngoma yake mpya. Acha tuone, huenda akaachia au asiachie. Sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini tutanayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na ugusa maandishi ya subscribe, batokea makingine ugusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.